Karibu mtazamaji wetu. Jeshi la Yemen limefanya operesheni mpya ya ndege isiyo na rubani dhidi ya malengo ya Israel katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kama sehemu ya kuunga mkono wa Palestina wa ukanda wa Gaza wanaokabiliwa na vita vya kikatili vya mauaji ya halaiki. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, jeshi la Israel limesema vikosi vya Yemen vilirusha ndege isiyo na rubani kuelekea uwanja wa ndege wa Ramon ulio karibu na mji wa Eilat. Jeshi hilo lilidai kuwa mifumo yake ya makombora ya kuzuia ndege ilidungua ndege hiyo, kwa mujibu wa Press TV. Vyombo vya habari vya Kiebrania vimeripoti kuwa kengele za tahadhari ziliwashwa katika makazi ya jamii ya Beora yaliyo karibu na uwanja huo wa ndege. Tukio hili linajiri chini ya wiki moja baada ya jeshi la Yemen kudai kuhusika na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika uwanja wa ndege wa kimataifa Ben Gurion mjini Tel Aviv, uwanja wa ndege wa Ramon na kituo nyeti katika mji wa Dimona, jangwa la Negev, kwa kutumia ndege tatu zilizotengenezwa nchini humo. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigadia Jenerali Yahya Saree, alitangaza kupitia televisheni mnamo Septemba 8 kuwa operesheni hiyo ilifikia malengo yaliyokusudiwa. Siku moja kabla, ndege isiyo na rubani ya Yemen ilifanikiwa kuingia ulinzi wa anga ya Israel na kulenga shabaha katika uwanja wa ndege wa Ramon. Kama jibu kwa vita vya kikatili vya Israel dhidi ya Gaza vilivyoanza Oktoba 2023, vikosi vya Yemen vilianzisha mzingiro wa kimkakati wa baharini ili kuzuia usafirishaji wa vifaa vya kijeshi kwenda Israel, huku vikitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kukabiliana na janga la kibinadamu lililoikumba Gaza. Wakati huo huo, walifanya mashambulizi kadhaa ya makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya malengo muhimu yaliyoko katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel, wakionyesha mshikamano wao na Wapalestina wa Gaza. Jeshi la Yemen limetangaza wazi kuwa litaendelea na operesheni zake hadi Israel itakapoacha mashambulizi yake ardhini na angani dhidi ya Gaza. Vita vya Israel dhidi ya Gaza tayari vimesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 64,800, wengi wao wakiwa wanawake na watoto.